Tumsifu Yesu Kristo. Habari za asubuhi. Karibuni wapendwa sana waandishi wetu wa habari. Nipo hapa kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na waandamizi wake, lakini kwa namna pekee zaidi Baba Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambaye yeye katika migawanyo ya kazi anasimamia masuala ya afya kijimbo, ambayo taasisi yetu ya PASADA inashughulika hasa na masuala pia ya kiafya. Mhashamu Baba Askofu Mkuu tarehe 1 ya mwezi Septemba mwaka 2022 alipokea barua ya kujiuzuru, kuomba kujiuzuru ili kupumzika kutoka kwa aliyekuwa mkurugenzi wa taasisi yetu Mheshimiwa Simon Yohana Ngonyani. Na tarehe 15 ya mwezi Septemba Baba Askofu Mkuu alijibu barua hiyo ya kukubali kujiuzuru kwa Mheshimiwa Simon Yohana aliyekuwa mkurugenzi, na hasa akizingatia sababu alizotoa ni sababu za kiafya. Na tarehe 10 baada ya tukio hilo la kukubali kujiuzuru, basi Baba Askofu Mkuu akaomba mara moja kupitia Baba Askofu Mchamungu ambaye anasimamia idara ya afya, Chancellor wa jimbo letu Padri Mpwaji, pamoja nami kama mwenyekiti wa bodi na wachache kati yetu tufanye mchakato wa kupata mkurugenzi mpya. Mchakato ulikuwa wazi, walijitokeza au tulipata barua za maombi 8 ambazo tulizifanyia kazi, tukabaki mwishoni na watatu, nao tukaendelea kufanyia kazi, kabaki mmoja ambaye tulipendekeza jina lake kwa askofu mkuu, na askofu mkuu baada ya kusali tarehe 15 Oktoba akamteua ndugu yetu Caius Mrina ambaye ni huyu hapa kushoto kwangu kuwa mkurugenzi mpya wa taasisi yetu ya PASADA. Kumbe tunamshukuru Mungu na yeye Mrina ameshajibu barua hiyo ya kukubali nafasi hiyo ya ukurugenzi kwa Baba Askofu Mkuu, na sisi tumepata pia kopi ya barua hiyo ya kukubali majukumu hayo makubwa ya kusimamia na kuongoza wenzake kama wa mbele, lakini wakifanya pamoja na wenzake ambao wengi amewakuta wamekuwa hapa PASADA kwa muda wa kutosha. PASADA kama taasisi, labda pia tu kidogo tu kwa introduction, ni taasisi ya kichungaji kimsingi ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambayo imeanza tangu mwaka 1992. Ilianza kama taasisi ndogo na kimsingi mwanzoni ilianza tu kwa ajili ya kusaidia watu waliokuwa na dhiki na shida ya kiafya kutokana na matatizo ya ukimwi wakati huo, ambapo pia ilikuwa ni janga la tishio sana na watu walinyanyapaliwa hata na familia zao walikatalika. Na kama kanisa lilivyo daima linaingilia kati pale ambapo labda familia au jamii inakimbia wengine. Kumbe Father George alianzisha kutoka ni padri wa shirika la wa misionari wa White Fathers, misionari wa Afrika, na watu wachache, lakini tatizo kwa sababu alikuisha mara moja wakati ule ule liliendelea, na hata masuala ya unyanyapaa labda yalipungua sehemu fulani, lakini ugonjwa kama ugonjwa na athari za ugonjwa hazikuisha. Kumbe taasisi yetu ikajitanua zaidi na zaidi kwenye jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Inafanya kazi katika jimbo kuu la Dar es Salaam ambayo ina mikoa miwili ya kiserikali, mkoa wa Dar es Salaam wenyewe na Pwani, na tuna vituo vya kutosha. Kwa sasa kama taasisi tumeshajitanua sana katika mikoa hiyo miwili ya Pwani na Dar es Salaam. Lengo letu pia na ndoto yetu, na tumeshaanza kujiandaa kupeleka taasisi yetu na huduma zetu katika Tanzania bara na visiwani. Ni wakati ambao sasa Askofu Mkuu anafanya mchakato pia kuwasiliana na maaskofu wenzake katika majimbo yote ya Tanzania ambayo yapo katika Pwani na bara, kwa maana kwamba visiwani Zanzibar pamoja na Tanzania bara kwa ujumla wake. Kumbe hilo tunalitamani liendelee katika huduma zitolewe na PASADA Tanzania nzima kwa sasa.
Kwanza ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Tumekutana hapa ambapo ninajitambulisha rasmi kama mkurugenzi mtendaji wa PASADA ambaye nipo kwa ajili ya kuendeleza majukumu ya taasisi hii ambayo imefanya kazi njema kwa muda wa miaka 30 sasa na ambayo imekuwa ikitoa huduma za kichungaji, ikiwa na maana kwamba huduma za afya na za kijamii kwa jamii mbalimbali ambazo zinaishi katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Kama alivyokwisha kusema mwenyekiti wetu wa bodi, PASADA inafanya kazi katika kuhakikisha kwamba huduma zetu zinatolewa hadi siku ambayo matibabu kamili ya ugonjwa huu wa ukimwi yatakapopatikana. Tunasema kwamba until there is lasting cure of HIV AIDS. Basi kwa namna hiyo, mimi kama mkurugenzi mkuu ninakuja kuendeleza yale mema ambayo taasisi hii imefanya na taasisi hii inaendelea kufanya na ambayo imefanywa na wenzangu waliopita katika uongozi mkuu wa taasisi hii pamoja na wafanyakazi wote wa PASADA ambao wanahakikisha kwamba huduma zinafika katika muda unaotakiwa na huduma zenye heshima na huduma ambazo ni za kutosheleza, tunasema quality services to all beneficiaries. Kwa hiyo watu ambao PASADA imekuwa ikiwahudumia ni makundi mbalimbali. Tunasema kwamba jamii nzima, the whole population, lakini tukipeleka nguvu kubwa sana kwa akina mama na watoto pamoja na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Dira kuu ya PASADA ni kutoa huduma na kudumisha huduma bora na timilifu zihusianazo na virusi vya ukimwi na ukimwi kwa kuwafikia, kuwajali watu wote wanaoishi na virusi vya ukimwi na kuwapatia msaada wa kiroho, kijamii, kisaikolojia, kimatibabu, kiuchumi na kielimu. Mimi kama kiongozi mkuu wa PASADA nitaendelea kuhakikisha kwamba huduma hizi zinatolewa na huduma zinatolewa kwa usawa pasipo ubaguzi na kuhakikisha kwamba tunakwenda kila mahali alipo mlengwa na kumpatia huduma. Kwa hiyo tutaendelea kuembrace that what we call a community based approach, lakini pia tumeenda zaidi kuhakikisha kwamba tunahusisha pia na familia tukiwa tunatumia ile family centered approach kuhakikisha kwamba hatutamwacha yeyote katika familia ambaye anahitaji huduma zetu ambazo tunasema kwamba ni za kiafya, kiroho, kielimu, kisaikolojia, kiuchumi na kimatibabu. PASADA ina idara mbalimbali, ina idara ya afya pamoja na huduma, ina idara ya elimu, jamii pamoja na mafunzo, ina idara ya fedha, ina idara ya utawala, tuna idara ya maabara, na maabara yetu iliyoko hapa ni maabara ambayo ni maabara ya grade B ambayo ni sawa sawa na maabara ya wilaya. Tunazo mashine za kutosha, vipimo vya kutosha, na pia tunatoa zile huduma ambazo ni za kuhakikisha kwamba mteja yote anayekuja PASADA anaweza akachagua. Tunayo fast track huduma ambayo iko hapa, ambapo huduma hiyo mteja atachangia fedha kidogo kwa ajili ya kuweza kupata hiyo huduma haraka. Na pia huduma hiyo ni huduma pia ambayo inalenga pia watu ambao ni watu wa kawaida, kwa sababu huduma zetu ni huduma ambazo zinatolewa kwa kuzingatia vipimo na vipimo ambavyo ni vipimo imara kabisa, vipimo vya quality. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba huduma hizo zinatolewa Na sisi hapa PASADA. Lakini pamoja na hayo, PASADA kama shirika ambalo ni non-government organization au NGO ambayo iko chini ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunatafuta fedha za kutosha kwa ajili ya kuweza kutimiza malengo yetu ambayo yanaenda katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma toshelezi au tunasema quality holistic HIV and AIDS services with focus on long term sustainability na cost effectiveness. Pia tunaendelea kupambana kutafuta fedha kwa ajili ya kuweza ku maintain center yetu ya PASADA kama center ambayo inatoa huduma zote kwa wakati mmoja, one stop center, ambayo ni kwamba inalenga katika kutoa huduma ambazo zinajumuisha na ni jumuishi kwa mtu, kwa watu, na kuhakikisha kwamba huduma hizo pia zinakwenda pia katika zahanati nyingine ambazo ziko chini ya PASADA ambazo ni zahanati 25 na bado zinaendelea kuongezeka kutokana na kwamba sisi mahali popote ambapo zinafanyika huduma za kichungaji sisi tunapeleka huduma pale, kwa sababu kunakuwa na zahanati tayari ambayo ipo. Tunapeleka wafanyakazi, tunapeleka vifaa kuhakikisha kwamba huduma hizo zinatolewa, na tunaendelea kuchangia nguvu zetu towards AIDS free generation na epidemic control, tukiwa tunashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika idara mbalimbali, tukianza na Wizara ya Afya, tunakwenda National AIDS Control Program ambayo tumefanya nao kazi karibu, na pia TACAIDS ambayo ni Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, pamoja na wizara nyingine zote ambazo kwa namna moja au nyingine zimekuwa zikifanya kazi chini ya serikali kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu ambayo ni malengo ya kitaifa na malengo ya kimataifa na ya kimkakati ambayo tunasema kwamba ni kuachieve the 95 95 95 strategy, kuhakikisha kwamba huduma zote ambazo ni za huduma ambazo ziko kwenye za kitabia tunasema behavioral, biomedical pamoja na structural interventions zinafanyika kuhakikisha kwamba malengo yetu yanafikiwa. Pamoja na hayo, PASADA sisi kama shirika hatuendi wenyewe. Kwa muda wa miaka yote hiyo 30 tumekuwa tukifanya kazi, tumefanya kazi na wadau mbalimbali. Tunasema ni multilateral na bilaterals, tumekuwa tukifanya nao kazi pamoja na mashirika mengine yote yanayofanya kazi kwenye afya ya jamii kwa Tanzania, tukiwa tunasema kwamba ni wale prime partners ambao wanapokea fedha directly kutoka kwa donors wetu ambao ni donors wanaopewa fedha na PEPFAR, ambao ni USAID, CDC, DOD na Peace Corps. Lakini kwa kiasi kikubwa fedha zimekuwa zikitoka USAID pamoja na CDC, ambapo tunaendelea kuendelea kupambana katika kutoa huduma hizi ambazo zinawafikia walengwa wetu. Tumefanya kazi na hao wadau wengine kwa kiasi ambacho ni kikubwa, na wamekuwa wakitoa support kubwa kwa PASADA, na tunaendelea kutoa hizo huduma tukishirikiana nao, na mimi kama mkurugenzi mkuu nitaendeleza mashirikiano hayo na kulenga katika kuzidisha zaidi mawasiliano na kuhakikisha kwamba muda wote tunakuwa tunafanya kazi pamoja na kufuata taratibu ambazo ni taratibu ambazo zimewekwa kuendana na miongozo mbalimbali, na hata wakati mwingine kuhakikisha kwamba sisi tunatoa taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na namna ambapo tunatoa huduma zetu pamoja na yale matatizo tunasema challenges tunazozipata, na hawa wadau wetu ambao wamekuwa wakitusaidia, wamekuwa kila mara wanafanya kazi na sisi kwa ukaribu na kuhakikisha kwamba tunatoa utatuzi wa haya tunayokutana nayo ambayo yanatutatiza kwa kiasi kikubwa.
Nitaendeleza pia mashirikiano mengine zaidi na taasisi nyingine mbalimbali za ndani na za nje kuhakikisha kwamba huduma zinaendelea kutolewa, na kadri tunavyotafakari na tunavyoona na itakavyokuwa imempendeza Askofu Mkuu ambaye haswa ndiyo mwenye shirika hili pamoja na bodi yake, tunategemea kutoa huduma zetu nchi nzima ya Tanzania, tukiwa tunaangalia kwamba sisi kama PASADA ni shirika ambalo limekuwepo miaka 30 iliyopita. Tumeanza mwaka 1992 mpaka sasa hivi tumetengeneza best practices na models mbalimbali ambazo hizo model wadau waliofuata na wadau wengi hizo model wamezitumia na wameendelea kuscale up services na huduma zimeendelea kuwafikia watu. Kwa kweli sisi kama PASADA tunajivunia hilo na tunasema kwamba hatutaacha kuendelea kuwa ni watu ambao tunaenda kwenye jamii, tunaifikia jamii kwa ukaribu na kutengeneza hizo modo na kuziweka na kuzishare, na tutazishare katika kila ngazi, kuanzia ngazi ya jamii kuja ngazi ya halmashauri zetu za wilaya kwenda mkoa, kitaifa na kimataifa, ili wadau wengi waweze kuja na kuzijifunza, tuweze kuendelea kuzitumia hizo kwa ajili ya kuweza kuendelea kupanua huduma zetu zaidi. Nitaendelea kupeleka kipaumbele kufocus katika kuangalia kuhudumia populations ambazo tunasema ni poor and marginalized populations, pamoja na zile populations ambazo ziko categorically katika jamii zetu, ikiwa ni kwamba ni akina mama, watoto pamoja na vijana, tukiwa tunajua kwamba ni makundi ambayo kiukweli yana challenges ambazo ni nyingi sana, na sisi kama PASADA tumejipanga kuhakikisha kwamba tutaendelea kutengeneza modo ambazo zitakuwa ni nzuri, tutaendelea kutengeneza practices ambazo ni nzuri kuhakikisha kwamba haya makundi yanafikiwa tena kwa huduma za kutosheleza na huduma ambazo ni rafiki na zinazoweza kuleta mabadiliko katika hizi jamii. Nimalizie tu kwa kusema kwamba sisi tutaendelea kuitumikia jamii, na mimi nikiwa kama kiongozi mkuu kuongoza wenzangu katika zile tunu zinazotakiwa na katika kuhakikisha kwamba yote ambayo yanafanyika yanafanyika chini ya jina la Jimbo Kuu la Dar es Salaam pamoja na matashi mema ya Kanisa Katoliki ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa yako katika mikakati mbalimbali, ambayo mikakati hiyo ni mikakati ambayo pia inalenga katika kuweza kucontribute au kuchangia kile ambacho serikali imekiweka katika mikakati yake, katika sera zake, ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma, tena huduma ambayo inatosheleza na huduma ambayo inaendelea kumaintain ile dignity pamoja na respect kwa binadamu na respect kwa makundi yote, regardless of their social status or regardless of their religious background, kama alivyosema mwenyekiti wetu wa bodi. Mwisho kabisa ni washukuru nyote kwa kuniamini na kunipa nafasi hii ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza gurudumu la kuendelea kutoa huduma, tena huduma zinazotosheleza na huduma ambazo kwa kweli watu wote wanazifurahia bila ubaguzi na bila kuangalia kitu kingine chochote ambacho kinawakwaza watu. Mwisho kabisa ni washukuruni kwa kunisikiliza na asanteni sana na watakieni kila laheri.